Asikuzuie mtu katika maisha yako. Maneno mengi, ziko sauti nyingi, asikunyamazishe mtu. Sema napiga kelele. Unataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema, nirejeshe kuona, nipate heshima yangu. Ndio maana Biblia inasema Roho wa Bwana alitulia. Kwa hivyo yeye aliyekuwa contractor, yeye aliyekuwa anajenga ni Roho Mtakatifu. Ndiyo maana huwezi ukatamka kitu chochote kwa jina la Muhammad ikatokea, unang'olewa kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Wapo watu waliopofushwa, hawakupofushwa macho yanayoona kwa mnyama. Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Ni kumwambia umevaa vazi gani? Muulize tena, umevaa vazi gani?
Mwambie kila vazi, vazi la uovu, vazi kataliwa, vazi lisilokuletea heshima, vua, vua na livua. Mwambie Yesu anakuita, hutakwenda hivyo ulivyo. Mwambie chukua jina jipya, chukua mwonekano mpya, chukua heshima mpya kwa jina la Yesu.
Haleluya. Ukiwa umesimama namna hiyo, fungua Biblia yako takatifu katika kitabu cha Marko, Injili ya Marko,
Marko mtakatifu
sura ya 10. Marko mtakatifu sura ya 10. Na wakati unafungua, bila shaka kwenye karatasi uliyopewa umekwisha andika mahitaji yako. Baada ya mahubiri nitachukua mahitaji hayo, nianze kwenda mbele za Bwana nikiomba kwa ajili yako katika uaminifu. Marko mtakatifu sura ya 10, nitaanza kusoma mstari wa 46. Uko tayari? Amen.
Biblia inasema wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia
kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake
na mkutano mkubwa, mwana
wa Timayo, yaani Bartimayo, mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
yule
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema,
Mwana wa Daudi,
Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti,
Mwana wa Daudi
unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Wakamwita yule wakamwambia, jipe
kipofu, moyo, inuka, anakuita. Ujumbe wangu uko katika mstari wa 50. Mwambie yeye arudi tu kwenye kiti hapa, kwa sababu ni siku yake. Mwambie yeye arudi kwenye kiti hapa. Shemasi, nimesema mwambie yeye arudi kwenye kiti hapa. Ujumbe wangu uko mstari wa 50.
Biblia inasema akatupa vazi lake, akaruka
akamwendea Yesu. Biblia inasema
akatupa vazi
lake akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia,
wataka nikufanyie
nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Libarikiwe jina lako Mwana wa Mungu aliye hai.
Ninaomba kwa nguvu na uwezo wa jina lako, utukufu wako ushuke, likawe ni vazi kwa watoto wako hawa. Ile nuru ing'aayo gizani ikafunike madhabahu hii.
Ule moto
Wa Roho Mtakatifu ukawafunike watoto wako.
Mioyo yetu
itiwe nuru tupate kuona.
Maisha mapya ndani yako wewe uliyetumba
na kuituita kwa ajili ya utukufu wako. Nami sauti yako ni kinywa chako. Tuliagana Roho Mtakatifu, ijulikane wewe ndiwe Mungu na mimi ni sauti yako.
Kwa nguvu na uwezo
wa jina lako, tenda ishara na maajabu.
Waokolewe, wafunguliwe, waachiliwe, wainuliwe, wahesabiwe haki ishukayo na inayonyesha kama mvua kutoka mbingu za mbingu,
kwa jina la Yesu Kristo, yeye aliye mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uketi. Hebu naomba usome, utafakari. Fungua Biblia yako ni ende na wewe. Angalia ule mstari wa 50. Biblia inasema
akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Ujumbe wangu kwako siku ya leo ni
vua vazi ovu, vua vazi
la matukano,
vua vazi
lililo kizuizi, vazi la kipepo,
vua vua vazi
linalo kufunika. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie jinsi Biblia ilivyoandika. Hebu angalia mstari wa 51. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi: Yesu akamjibu. Yesu akafanyaje? Angalia, je, katika mstari wa 50 Bartimayo alisema nini? Bartimayo alisema nini? Bartimayo hakusema kitu. Haleluya. Haleluya. Katika mstari wa 50 Bartimayo alivua nini? Mavazi. Nataka niseme kuhusu vazi hili alilokuwa amevaa Bartimayo. Uko tayari?
Yeriko maana yake ni mji wa mitende. Kama Yeriko ingelikuwa ni Boko, basi Yerusalemu ni posta mpya kwenye mnara wa askari
Dar es Salaam.
Umbali kutoka Boko kwenda mnara wa askari posta mpya Dar es Salaam Tanzania ni sawa, ni karibu sawa na umbali ambao iko Yeriko
na Yerusalemu.
Wakati huu Yesu alikuwa anamaliza huduma yake. Hii ilikuwa ni safari yake ya mwisho. Anatoka Galilaya anakwenda Yerusalemu. Hii ilikuwa ile ambayo kwa Kiingereza wanasema Passion Week. Na huu ulikuwa muujiza wake wa mwisho wakati anakwenda msalabani.
Haleluya. Sema vazi,
vazi la utukufu, utukufu wa Yesu. Sema napokea vazi, vazi la utukufu, utukufu wa Yesu.
Haleluya.
Ilikuwa ni kawaida kila Pasaka, kila mwezi wa kwanza kwa kalenda ya Kiyahudi, maana waliadhimisha siku na mwezi ambayo walitoka Misri.
Bwana aliwatoa kutoka katika utumwa wa Farao mwezi wa kwanza wa kalenda ya Kiyahudi.
Ilikuwa watu wote kuanzia watoto mwenye zaidi ya umri wa miaka 12 alikuwa lazima aende Yerusalemu. Lazima.
Wote ambao walikuwa wanaishi umbali huo, radius hiyo, ilikuwa lazima waende Yerusalemu kusherekea Pasaka, maana waliamuriwa hivyo katika kitabu cha Kutoka. Oh, haleluya. Kwa hivi Yesu alikuwa anatoka Galilaya. Yesu wa Galilaya, baada ya mwaka mmoja na nusu wa huduma ya Galilaya, anakwenda Yerusalemu kwa mara ya mwisho, aende kuwa mwanakondoo aliyechinjwa juu ya msalaba. Kwa hivi
wakati huo ilikuwa kuna msululu wa watu. Amina. Wabunju, Waboko wakifika Tegeta, Wategeta wanaungana nao. Wakifika Mwenge, wa Mwenge wanaungana nao. Wakifika Makumbusho, Makumbusho wanaungana nao.
Kwa hivi Yesu na wale mitume, Yesu na wanafunzi wanatembea, wanakwenda Yerusalemu, na kila wanapopita mitaani watu wanaingia barabarani, maana lazima waende wote Yerusalemu. Ndio maana Biblia inasema alikuwa na wanafunzi, alikuwa na mitume na makutano. Hao makutano sio tu kwamba walitaka kumwona Yesu, walitaka kumsikia, walitaka kumjua, ni kwamba walikuwa wanakwenda Yerusalemu kwa ajili ya Pasaka, na njia ndio hiyo hiyo ambayo Yesu alikuwa akipitia.
Haleluya.
Kwa nini Bar mwana kwa Yahudi, Bar mwana Bartimayo?
Hebu soma Mathayo sura ya 20.
Ili uweze kujua the significance, the critical importance ya vazi alilokuwa amevaa Bartimayo. Mathayo anaandika nini? Ya Injili ya Mathayo, Mathayo anasema kulikuwepo na vipofu wawili.
Mathayo 20. Umefika pale mstari wa 29. Soma kwa haraka.
Biblia inasema,
Neno la Mungu linasema Mathayo 20:29, hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia.
Vipofu wawili wameketi kando ya njia.
Nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Mwana
wa Daudi. Endelea.
Mkutano wakawakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti
Wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Mwana
wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
wa Daudi.
Yesu akasimama akawaita akasema,
Akawaita akasema,
mnataka niwafanyie nini?
Mnataka niwafanyie nini?
Wakamwambia Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe.
Wakamwambia Bwana, Haleluya.
Amen.
Mathayo aliwaona vipofu wawili. Alikuwa ni mtume wa Yesu Kristo. Marko anaandika habari ya kipofu mmoja. Tofauti ya Mathayo na Marko ni kwamba Mathayo alikuwa Myahudi mtume, alikuwa kwenye msafara wa Yesu kama mtume na mwanafunzi. Marko hakuwa mtume wa Yesu, lakini Marko alifanya kazi na Petro na mitume wa Yesu. Nyumbani kwao Marko ndiko mitume walikuwa wakikutana.
Nyumbani kwao Marko ndiko ambako Yesu alipofufuka aliwakuta mitume wamelala wakijifungia. Marko alikuwa mdogo ukilinganisha na Mathayo.
Oh, hallelujah.
Kwa hivi kijana yule mdogo alikuwa na yeye anafuata. Kwa nini anaandika vazi? Kwa nini Mathayo haandiki vazi? Kwa nini Mathayo anasema walikuwa wawili wakisema mwana wa Daudi uturehemu? Kwa nini Marko anamwandika Bartimayo peke yake? Alikuwa mwombaji wa Yeriko, alikuwa mwombaji mashuhuri, alikuwa mwombaji kibali, alikuwa mwombaji anayejulikana. Yaani ukichamka ukienda Yeriko ukasema nimekuja nina shida ya kuwabariki vipofu, wanamuita Bartimayo. Ukiuliza kipofu wanakupeleka kwa Bartimayo.
Wiki iliyopita, pengine wiki hii, nikamsikia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anasema kamata vipofu wote, kamata vilema wote, kamata ombaomba wote,
kamata maskini wote wanaokaa katikati ya jiji, peleka ukawafunge.
Nani alisikia akisema hivyo? Kwa hivyo nyinyi mnaishi Boko tu.
Lazima ujue dunia inaelekea wapi.
Haleluya.
Kaa kwenye television, angalia BBC. Kaa kwenye television,
angalia Al Jazeera wanasemaje,
TBC wanasemaje. Fungua redio yako, tumia simu janja, nenda kwenye YouTube, nenda kwenye Instagram. Sio dhambi. Imeandikwa maarifa yataongezeka ili tuhubiri Injili. Wakitwita Buddha, tunatwita Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wakiandika Muhammad, tunaandika Yesu wa Nazareth.
Hallelujah.
Wakihubiri mafuta na keki, tunahubiri jina na damu ya Yesu Kristo. In the Instagram, in the TikTok, in the YouTube.
Hallelujah. Wangapi wanatumia mitandao ya kijamii? Tumieni. Tumieni.
Ongeza kutumia. Tena uweke na comment. Hubiri Injili. Juzi mwanamuziki mmoja aliimba nyimbo alafu akanena maneno ya matukano kwa Yesu, alafu atoka kwenye Instagram na YouTube anasema ninaomba Wakristo mnisamehe maana nimelitukana jina la Yesu Kristo. Na mimi nikaandika hapa, tubu, omba msamaha kwa Yesu. Hakuna mwanadamu anayeweza kufuta hayo makosa. Usipoomba msamaha unakwenda jehanamu.
Hiyo ndo post niliyoiposti mimi.
Kama alimkufuru Roho Mtakatifu, hakuna mwanadamu anayeweza kumwomba msamaha. Hatuna siasa, hatuna undugu, hatuna urafiki. Tunapokuja kuzungumza habari za Mwokozi peke yake, Mwokozi wa ulimwengu. Na mimi ninamshangaa huyu Yesu leo. Aliposimama mtumishi wa Mungu asubuhi, nikasema wewe huu ujumbe ulitoa wapi? Alipouliza swali amani, nikasema hili swali umelitoa wapi?
Oh, hallelujah.
Ninanena na wewe kuhusu vazi.
Unajua ni kama hivi, mkuu wa mkoa aseme hivi, kuna waombaji walioruhusiwa wanagongwa na muhuri. Ta. Mnakumbuka kuna wakati fulani machinga walikuwa wanafukuzwa mjini, na wakati wa Magufuli akasema tuwape basi vibali. Mnakumbuka?
Wakawa wanapewa kakibali. Ukikutwa mjini ukionyesha kale kakibali, macho. Kama hauna unaondolewa, unashikwa. Ndivyo ilivyokuwa Bartimayo. Yeriko ilikuwa ni mji ambao ni resort, ulijengwa na Herode mkuu, ulipendeza. Ni mahali ambako matajiri walikuwa wakitoka safari, wanafika pale wanapumzika kwanza, wanakula na kunywa, wananunua nyama choma, wanakula kitimoto, wafanya biashara wanaketi. Kwa hivi masikini, viwete, vipofu walikuwepo kwenye mji ule ili waweze kuomba. Bartimayo alikuwa na vazi ameandikwa kipofu mwombaji aliyeruhusiwa. Ndio maana Luka akaongelea habari za mtu mmoja anayejulikana, yule mwingine hakuwa anajulikana. Yeye ambaye wanadamu walikuwa wamegonga muhuri kwenye vazi lake, kwenye maisha yake, akamwita kipofu masikini anayeombaomba. Oh, aliona maono akasema, hata kama Yesu hajatamka, mimi sio masikini, mimi sio kipofu, mimi sio ombaomba, ili vazi ninalivua, ninalirejesha kwa yeye aliyoligonga. Mwanaume akaanza kurukaruka, akaanza kurukaruka kwa jina la Yesu. Haleluya.
Najua kwa nini nasema na mshangao Roho Mtakatifu. Katika uumbaji wewe uliumbwa na kila kitu kikakamilika.
Hukuumbwa kuwa kipofu, hukuumbwa kuwa kiwete, kipofu wa kiroho, kipofu wa kimwili, kiwete wa kimwili, kiwete wa kipofu. Hukuumbwa kuwa masikini wewe, hivyo ulivyo. Kama kuna neno lolote baya la laana katika maisha yako, sivyo ilivyo, sivyo ambavyo Mungu alikuumba wewe. Ni mtu uliyeishi mbinguni kabla haujazaliwa Boko Dar es Salaam, kabla haujazaliwa kule Mwanjelwa Mbeya, kabla kule Kachumu Bukoba. Wewe ni mtu ambaye Bwana alikuumba akakuhakikisha, akakupa nafasi ya kumiliki na kutawala. Na leo ninanena, na leo ninakutabiria ya kwamba vile ambavyo Bwana alikuumba, hiyo ni haki yako, uivae kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa nini tuna kabla ya Mungu kuumba dunia alikuwa anamfurahia mwana wake Sikia, ni hivi.
kabla ya Baba?
Unaona hili jengo, na mara nyingi mmeona majengo makubwa, hasa majengo ya magorofa, wanaweka kibao, si ndio? Wanaandika owner, halafu utakuta jina wanasema architecture, architecture, halafu contractor. Architecture ni ambaye anachora jinsi kitu kitakavyokuwa na kinakamilika. Amen. Kwa hivi kabla nyumba haijajengwa, anakupa mchoro na picha na unaiona. Unaona nyumba, unaona jinsi ilivyo, unaona hata nje, unaona hata garden. Hallelujah. Halafu unampelekea mjenzi, unamwambia nyumba ni hii. Nami ninanena
vile Bwana alivyokuchora wewe unang'ara, vile Bwana alivyokuchora wewe unapendeza, vile Bwana alivyokuchora alikukamilisha. Acha watu wakuite majina wanayokuita, lakini sivyo ulivyo wewe. Hata watu waseme wanayosema, lakini sivyo ulivyo wewe, wala sivyo utakavyo. Hautamaliza maisha yako ukiwa vile wanadamu wanasema, bali vile Yesu alivyokufinyanga, alivyokuumba.
Maana yake ni kwamba Yesu ambaye ni neno ndio alikuwa anachora. Anamwambia Baba, dunia itakuwa hivi. Anachora dunia. Anasema namna hii ndivyo mbingu na ardhi zitakavyoonekana. Anachora, anasema bahari itakuwa hivi. Architecture ya Kristo.
Ndio maana Biblia inasema Roho wa Bwana alitulia. Kwa hivyo yeye Aliyekuwa kontrakta, yeye aliyekuwa anajenga ni Roho Mtakatifu. Ndiyo maana huwezi ukatamka kitu chochote kwa jina la Muhammad ikatokea, kwa jina la Mathayo ikatokea, kwa jina la Paulo ikatokea, kwa jina la ikatokea, kwa sababu sio yeye ambaye alifanya vitu viwepo, sio yeye aliyekuumba, sio yeye aliyekudesign, sio yeye ambaye alikupa maisha, isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anamuuliza Yesu, ulimchora namna hii? Ulisema awe daktari, ulisema awe mkuu wa mkoa, ulisema awe tajiri. Anaumba, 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 kinatokea kitu, kwa sababu Bwana alikuumba vile atakavyo yeye. Haleluya! Ndiyo nguvu ya Yesu. Haikuanzia tu kufa msalabani. He is the architecture, the design of who you should be. Haleluya. Hebu fikiria, mwana anamwambia baba, hivi ndivyo itakavyokuwa. Jua litakuwa namna hii, litatoka mashariki lizame magharibi. Siku ya kwanza inaisha, Yesu anampelekea roho namna hii, bahari iwe hivi, namna hii, wanyama wawe hivi. Sema hey!
Mtu mmoja akaja akaniambia, Askofu, jana nimeota ndoto. Kwenye hiyo ndoto nikajikuta nimeketi kitandani. Nilivyoketi
Nikawa naangalia kwa mbali hivi,
he, namuona mtu mwingine kama mimi, nguo alizovaa kama mimi. Nikifanya hivi mkono naye anafanya hivi. Nikinamisha kichwa hivi naye anamisha kichwa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Nikamwambia wewe ni mtu unaishi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwa wakati mmoja. Yuko mtu aliyeumbwa katika ulimwengu wa roho ambaye amesheheni baraka, amesheheni utukufu, amesheheni furaha, amesheheni amani, amesheheni utajiri, amesheheni afya. Lakini shetani anafanya katika ulimwengu wa mwili kile ambacho ulinenewa katika ulimwengu wa roho kisionekane. Ndio maana maisha yetu ni maisha ya vita.
Haleluya. Mwambie jirani yako,
lazima uone yale ambayo wengine hawaoni. Biblia inasema Bartimayo aliambiwa ni Yesu Mnazareti. Haoni, hakumjua. Kipofu ni mtu anayeona giza. Kwa hivyo alisikia kama vile wanyama wanavyotembea, kama ni ng'ombe ni mbuzi, maana ni watu wanatembea. Akauliza ni nini?
Amina. Simewahi kusikia kundi la ng'ombe likipita, utajua tu.
Maana haoni. Akaambiwa Yesu wa Nazareth. Aliposikia Yesu wa Nazareth, akaona mitume hawakuona, akaona kile ambacho wanafunzi hawakuona, akaona kile ambacho wale waliokuwa wanakwenda Yerusalemu hawakuona. Akataja kitu ambacho kuwa kimeandikwa katika Torati na manabii, lakini walikuwa hawakitamki katika vinywa vyao. Hakusema Yesu wa Nazareti, akasema mwana wa Daudi, mwana wa Daudi unirehemu. Maana anajua ya kwamba yeye anayeitwa Yesu, mtu yule aitwaye Yesu ni yeye ambaye ni mfalme, na imenena kwamba ataketi katika kiti cha enzi cha Daudi kumiliki na kutawala, kutenda haki na kutoa hukumu. Ndio maana akasema nitasimama mbele ya huyu mtu anayetoa haki, mbele ya huyu mtu aliyeketi katika kiti cha enzi, kiti chenye mamlaka, kiti chenye uzima, kiti chenye wokovu. Apiga kelele, asikuzuie mtu katika maisha. Vipo vikwazo vingi visikuogope, asikuzuie mtu katika maisha yako. Maneno mengi, ziko sauti nyingi, asikunyamazishe mtu. Sema napiga kelele. Jua Angalia vazi lake, omba omba kipofu, omba omba kipofu. Nyamaza, unatuharibia upako, tunaenda Yerusalemu. Nyamaza. Walivyozidi kumwambia anyamaze, na yeye akazidi kulitaja jina, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi. Na mwana wa Daudi akasema, naitwa, iko sauti inahitaji nifanye hukumu leo, muda huu, mwiteni. Haleluya!
Hebu fikiria, unamkimbilia
rais, unamkimbilia askari, walinzi wa usalama tisi, wamevaa sijui wamevaa mavazi yao meusi, wamevaa miwani zao wasijulikane, wanakurusha huko, wanakuzuia. Unasema ninataka kuongea naye, ninataka kuongea naye, mara mwenyewe anasema mwacheni.
Sema jipe moyo, anakuita.
Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, vipo vitu vingi vinavyokuzuia. Kataa, kataa upofu. Upofu unawakilisha chochote kile ambacho Bwana kukiumba. Unabadilisha mapungufu ambayo wanadamu wamekuwekea. Unawakilisha kitu ambacho kinakuzuia wewe usifanye kazi. Kipofu.
Ukimpa peni, andika kwenye karatasi, andika. Ukimwambia panda gari lile ukataja na jina, hawezi hata kuchagua. Anaweza kufanya mambo machache sana, tena kwa neema, kwa neema kubwa.
Nami nasema kila kilichokuzuia kinaondolewa leo kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana kondoo. Upofu wa kiroho, upofu wa kimwili, kwa jina la Yesu unang'olewa kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Wapo watu waliopofushwa, hawakupofushwa macho yanayoona kwa mnyama, lakini dhambi imewapofusha. Hawana utukufu wa Bwana, hawana ufahamu wa Bwana, hawana maarifa ya Bwana, nao wamefanya matendo na mambo ambayo hayawezi kuwa baraka katika maisha yao. Wapo watu ambao wamepofusha, macho yao hayaoni, akili zao hazioni, haziwezi kujua ya kwamba huyu ndiye mchumba wangu, huyu ndiye mume wangu, haziwezi kujua ya kwamba hii ndio bidhaa inayonitoa mahali hapa, ndipo penye biashara. Haziwezi kujua ya kwamba huyu ndiye anaweza kuwa mbia wangu katika biashara. Kwa damu ya mwana kondoo, kama ilivyoandikwa ya kwamba Mungu wa dunia hii, yeye anawapofusha watu, katika Wakorintho 2:4-4, kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana kondoo, hilo giza ninaliondoa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Macho yaliyopofuka, macho yaliyopofushwa, giza lililotanda katika maisha yako, ondoka. Imeandikwa nuru iling'ara, wala giza haikuiweza. Yeye ni nuru, pokea nuru kwa jina la Yesu Kristo. Mahala penye giza, mahala ambapo unatembea hauna uhakika, unanyata ukidhani utaanguka, mimi ninasema simama na upige kelele. Haijalishi wanasema unakokwenda utafika, unasema mimi ninakwenda, ninajua nitafika. Haijalishi anasema wewe uliye kipofu hautafanya chochote, mwambie na upofu wangu mimi nina hakuna kitu kitakachonizuia, hakuna gari itakayonigonga, hakuna jiwe litakaloniangusha, hakuna mwanadamu atakayenipindisha, na inakwenda kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, Bartimayo kipofu akarukaruka akaiambia Yeriko, ili vazi mwisho leo, umaskini mwisho leo, jina la kudharauliwa mwisho leo, kutokuona kwangu mwisho leo. Yesu ananiumba upya, ananirejesha kwenye ile hali ambayo katika ulimwengu wa roho niliishi nayo, nimiliki na kutawala. Pokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Ziko sauti zinazopiga kelele, zinatoka baharini sijui, zinatoka ardhini sijui, zinatoka kwa malkia wa mbinguni sijui, lakini mimi ninasema ninazinyamazisha hizo kelele kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila vazi ulilovishwa, hilo vazi linaondolewa. Ni mwaka wa haki, wa Daudi anaketi katika kiti cha hukumu, awahukumu wote wanaona haustahili. Bartimayo alionekana hastahili, alionekana nafaa, aendelee kukaa kando ya njia ya Yeriko, aendelee kuombaomba kwa watu wenye ma VHVX, aendelee kuomba kwenye watu matajiri. Nami ninasema hautaomba kwa watu tena, hautaomba kwa watu tena, hautakaa kando ya njia. Yesu anamwaga mvua, Yesu ananyesha mvua, hiyo mvua ni yake kwa jina la Yesu. Waliondoa mikono yako, walichukua miguu yako, wakakufanya huwezi kufanya kitu chochote katika ulimwengu wa mwili. Kila unachokifanya kinakwenda kwao, wanakichukua. Ninanena ishivyo Bwana kwa jina la Yesu Kristo, hakuna atakaye kuzuia tena, kila kizuizi kinaanguka. Haleluya!
Sikia, lazima uweze kuona mambo ambayo wengine hawaoni. Amen. Wakati watu wanasema haiwezekani, wewe unasema inawezekana. Wakati watu wanasema njia hii inakwenda mautini, unasema nitaibadilisha. Haleluya.
Wakati watu wanasema tunaona giza mbele yako, wewe unasema ninaona nuru upande wa pili.
Haleluya. Haleluya.
Hakuzuiwa na watu.
Unajua watu maelfu, watu wenye heshima, na yeye ni ombaomba.
Wanamkemea, wanamzuia. Pokea huo ujasiri wa Roho Mtakatifu. Yeye ambaye anaumba leo ataumba wewe, ataumba kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana tukaomba nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ni yeye anayetu. Wakati masikio yanasikia sauti, sauti za wanadamu wanasema jinsi ulivyo, Roho Mtakatifu anasema nina mamlaka ya kukufinyanga. Haleluya.
Unajua mara nyingi tunawasikiliza vile watu wanasema, tunatenda vile watu wanataka. Mtu mmoja anisaidie kumwambia yeye aliyekaa karibu yake, wewe unataka Yesu akufanyie nini? Anasemaje? Amesema nini?
Mara nyingi wanadamu hawajui wanachokitaka. Watu wengi hawajui wanataka nini. Hawajui mwaka huu wafanikiwe kwa lipi. Hawajui mchumba gani wanamtaka, white or yellow. Hawajui nyumba gani wanataka kuishi, yenye nafasi ama ile unaopita pita kama panya hivi kinki, kona ya kwanza kulia, kona ya pili kushoto,
kama handaki.
Hawajui wanataka biashara gani. Ni biashara inayoishia Mtambani, inaishia Magengeni, ama ile ambayo utakwenda Kariakoo, soko la Afrika Mashariki, ama biashara ambayo utakwenda Guangzhou. Unataka nini?
Siku moja Yesu akamkuta kiwete kwenye birika, watu wanasubiri. Kwenye hekalu kama hivi kuna matao, sehemu ambazo kuna maji, wagonjwa wanakuja, yatima, vipofu. Biblia inasema mtu mmoja, yeye anayekuwa wa kwanza kuingia baada ya malaika kutibua birika, anapona. Anauliza, unataka nikufanyie nini? Anasema, oh, malaika huwa anakuja mara moja kwa mwaka. Unataka nikufanyie nini? Oh, unaniona mimi ni kiwete ambao wanaumwa kansa lakini wana miguu, wanawahi kuingia kwenye birika.
Unataka nikufanyie nini?
Oh, unaniona mimi ni mwembamba, tukianza kupigana mimi naanguka.
Unataka nikufanyie nini?
Oh, ungemwambia yule malaika labda aongeze, isiwe mara moja, iwe kila wiki.
Unataka nikufanyie nini?
Watu wengi hawakai kwenye nafasi zao. Watu wengi hawafaulu vile ambavyo Bwana alitaka wawe, kwa sababu wakienda mbele za Bwana hawamwambii Mungu wanataka nini. Yesu alimuona Bartimayo ya kwamba ni kipofu. Yesu alimuona Bartimayo akiombaomba. Yesu alitaka ajue ya kwamba je, Bartimayo anaamini, Bartimayo anajua ya kwamba hakuna lisilowezekana kwake yeye aliyeketi katika kiti cha enzi cha Daudi, Masihi wa Mungu.
Haleluya. Unajua kulikuwa na chaguo, kulikuwa na options. Bartimayo angeweza kusema, mzee, mimi naomba begi la hela dola 100 100 100 100 kwenye hili begi. Au angechukua tu akasema, unaona mifuko dola 100 100 huku, dola 100 100 huku, huku, mifuko iko 6. Ili nisiombe tena, zitanitosha. Angeweza kuomba hivyo.
Biblia inasema Herode alimwambia mtoto wa Herodia. Wale wa theolojia wanajua katika Mathayo 14 huyo mtoto jina lake alikuwa Salome. Akacheza mbele ya mfalme na wafalme. Herode akamwambia, omba kitu chochote nitakupa.
Akamwambia
Herode, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Unataka nikufanyie nini? Hata nusu ya ufalme nitakupa.
Akamwambia Yohana afe. Hivyo ndo aliomba.
Unataka ufanyiwe nini katika maisha yako?
Yohana afe. Mara ya tatu.
Unataka nikufanyie nini?
Waniletee kichwa cha Yohana kwenye sinia. Basi akamwambia, kakateni kichwa, wekeni kwenye sinia, mleteni. Kama atakifanya mishikaki, kama atakula ama afanye nini, sijui.
Uko hapo ulipo kwa kuwa Yesu hata leo anakuuliza, anajua kipo kizuizi, anajua upofu wako, anajua upungufu wako, anajua kile ambacho watu wamenena, anajua watu ambao wamekwenda kuzimu, wachawi na waganga, wafuga majini, roho za mauti na uharibifu. Anajua watu ambao wamekuwa wanakuzuia miaka yote hiyo. Anakuuliza unataka nini? Maana yeye ni Mungu anayetangaza mwisho tangu mwanzo. Oh, ikawa ni heri kwake. Bartimayo akasema, ninajua imeandikwa fedha na dhahabu ni mali yako, ninajua imeandikwa dunia na vyote vijazavyo ni mali yako, lakini nikikupata wewe, lakini nikipata kuona wewe uliye nuru ya ulimwengu, nionyeshe kwamba wewe ni nuru, nipate kuona tena. Oh, mtu mmoja anyanyuke aseme, Yesu, nahitaji nuru yako. Haleluya. Ung'arishwe na hiyo nuru, ung'arishwe na hiyo nuru, mapito yako yang'arishwe, nuru inakuangazia, giza linaondolewa, waliokuzuia wanaondolewa, kuta zinaanguka, milima inashushwa, mabonde yanajazwa, palipo kwaruza panaozeshwa, waliokuwinda wanawindwa, wanaokutafuta wanatafutwa, waliokuteka wanatekwa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila kizuizi kinaondolewa, hautakuwa kipofu tena. Hilo vazi ninalivua, hilo vazi ninalivua, hilo vazi la umaskini, hilo vazi la kukataliwa, hilo vazi lisilo na heshima, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuvika vazi la utukufu wa sura ya Yehova inayong'aa kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo. Haleluya.
Hapa watu wana majina hapa, na kila jina lina maana katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho. Usijikatie tamaa.
Usijikatie tamaa. Ninatabiri ya kwamba hautakufa hivyo ulivyo. Bado una kazi ya kufanya.
Utazitimiza siku zako na ule utukufu wa Bwana utakuwa juu yako. Hautakufa ukiwa kipofu, hautakufa ukiwa kiwete, hautakufa ukiwa maskini, hautakufa ukiwa mtu wa kukataliwa. Ukifika kwa watu wanasema umefuata nini hapa, ama utaondoka wakati gani? Hautakuwa mtu ambaye ukisimama watu wanaondoka. Hautakuwa mtu ambaye watasema hata kukukaribia hatutaki kukukaribia. Hautakuwa mtu ambaye wanasema na wewe una neno la kutuambia. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila ambacho ni kikwazo wanachokiona wanadamu, watu walimwona Bartimayo akiwa ni kipofu, wakamderichi, wakamuout, wakamuondoa ya kwamba sio chochote, hawezi kuwasaidia. Huwezi kusaidiwa na kipofu. Nami ninasema aliye kipofu ndiye atakayewasaidia wanaomtukana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aliye ambaye hana fedha, yeye aliye maskini ndiye ambaye Bwana anakaa, mwana wa Daudi, katika kiti cha enzi. Mbingu zinadondoka, mawingu yananyesha mvua, anahukumu kwa haki ili upokee kinachokustahili, wakukute kwenye nafasi ya heshima kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini ninanena na wewe ya kwamba
iko dhambi ambayo inaweza ikawa imekufunika. Dhambi inaleta upofu. Dhambi inakuhamisha mahala, hata hutasikia ya kwamba Yesu amepita.
Ndio maana hata leo ninahubiri, lakini yupo mtu ambaye hasikii ujumbe wa Bwana katika maisha yake. Yuko mahali hapa, lakini hajajua ya kwamba anayeongea ni mwana wa Daudi, sio tu Yesu wa Nazareti, yeye ambaye leo kiti chake cha enzi milele iliyopita na milele ijayo hakuna atakayemtoa. Yuko mtu hapa bado anashangaa, yuko mtu hapa anaweza akakuzuia.
Hata nafsi yako sasa hivi inasema na wewe kwamba ulivyo inawezekana.
Mitume
haukuwa muujiza wao wa kwanza, ndio muujiza wa mwisho, mwisho kabla ya mwisho wa Bartimayo. Yesu anakwenda msalabani.
Waishaona mambo makubwa,
wangeweza kusema tu na huyu kipofu inawezekana ikawa ni nafasi yake. Walimfukuza, walimkemea. Mungu peke yake anajua kesho yako. Mwanadamu haijui kesho yako. Mwanadamu anaishi miaka 70,
mwanadamu anaishi miaka 100, haijui kesho yako. Mwanadamu anayepita hawezi kubadili kitu chochote. Hata Eliasafi Mathayo hawezi kubadili kitu chochote. Ninanena kwa sababu hii ni sauti ya Yesu aliyenituma. Oh, haleluya! Yeye anayetenda kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo. Kipi ni kizuizi kinachokuzuia katika maisha yako? Je, ni bahari ya Shamu?
Wangapi wanaona bahari ya Shamu? Kama unaona bahari ya Shamu unasema siwezi kuvuka. Hebu fikiria mtu mmoja katikati ya makutano akasema nitakwenda. Akasema nitakwenda.
Bartimayo hakugeuka nyuma, akaanza kugombana nao, akasema niacheni niende. Hakuwapiga vikumbo wala hakujitetea. Biblia inasema kwa sababu yeye ni kipofu hawezi kutembea kwenda nao. Alichokuwa anafanya, alikuwa anaongeza sauti, kwa sababu alijua huu msafara unakwenda. Sauti hii,
mwana wa Adamu, mwana wa Daudi unirehemu,
mwana wa Daudi mwana wa Daudi unirehemu.
unirehemu, Alikuwa anajua Yesu anazidi kwenda, pengine hatamsikia.
Nami ninasema asubuhi piga kelele, mchana piga kelele, jioni piga kelele, usiku piga kelele, piga kelele kwa neno, piga kelele kwa maombi. Wanaokuzuia wanazuiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi waliweka hirizi ndani yako, unatoka unaachiliwa. Haijalishi waliweka roho ya chuma ulete, unatoka unaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye aliye Bwana anakuweka huru leo. Utaona vitu vizuri katika maisha yako, utashangaa. Hebu fikiria, Bartimayo alipofunguliwa macho alianza kusema, kumbe huyu ndio twiga, kumbe wazungu wako hivi, kumbe wahehe wako hivi, kumbe waha wana nywele za kipilipili, kumbe huyu ndio nyoka, kumbe huyu ndiye swala.
Akaendelea kurukaruka. Yesu atakushangaza, atakuonyesha mambo ya ajabu. Utafika mahala ambako hukutarajia kufika, na wewe ukashangae, ukaseme aha, hapa ndipo juu ghorofa 186 Eiffel Tower. Oh, kumbe hii ndio ile ndege ya Magufuli inayobeba watu 500, na hiki ni kiti cha kulala ukiwa kwenye ndege. Unaiangalia Kandaga namna hii, unaiangalia Mlole namna hii. Oh, ninalinena jina la Bwana ya kwamba atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua ikiwa utamwita kwa jina la Yesu Kristo. Bahari iachie, upofu uachie, umaskini uachie, kiwete uachie kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna kizuizi kitakachokuzuia, wanadamu hawatazuia. Ninanena jina la Bwana, jina la Bwana la majeshi, kwa damu ya mwana kondoo. Mauti inakamatwa, mauti inang'olewa, vizuizi vinang'olewa, majini yanapigwa, wachawi wanaondolewa, uchawi unaondolewa kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana kondoo. Sikiliza nikwambie, amenena asubuhi, ndio maana nasema ashukuriwe Roho Mtakatifu. Oh, wakajiona kwamba wao si watu, wao ni mapanzi, hawatafika katika ile nchi ambayo Bwana aliwaitia, hiyo jaa maziwa na asali. Mtu mmoja tu kwa imani akasema nitafika. Usiangalie jinsi ulivyo wala historia yako, wewe sio mwanzo na wa mwisho. Yesu ni wa kwanza, Yesu ni wa mwisho. Yeye ni Alfa, yeye ni Omega. Alianzisha mwanzo wako, atamaliza hatima yako. Iko mikononi mwako. Mwanadamu hata kunenea baraka, mwanadamu hata kunenea mazuri, mwanadamu hata tamani uinuliwe, lakini Yesu anasema nalikuumba kwa sura yangu na mfano wangu, nami nitasimama na kusudi langu litatimia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Mwekee mkono mwanamke yule. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwenda kumaliza. Aha. Wakati mwingine ni yale matendo tunayotenda ambayo inakuwa ni shida. Na umepewa majina gani? Humu kanisani wapo watu wakikuangalia wanasema wewe ustahili kuimba hapa. Wanasema wewe ustahili kuwa mwana maombi. Wanasema tunashangaa hata askofu hajakufukuza. Yesu anakukaribisha. Yesu anakuita.
Yesu anakukaribisha. Yesu anakuita. Yesu anakuita. Yesu anakuita usimame mbele zake. Yesu anakuita usimame mbele zake. Hakumwambia Bartimayo historia yake ya kwamba yeye ni kahaba, ya kwamba yeye ni mwizi, ya kwamba yeye hafai, ya kwamba yeye jina lake sio jina lililotoka kwake. Aliangalia mwisho wa Bartimayo akasema, nilimleta duniani ili amiliki, sikumuumba Bartimayo kipofu. Aliangalia vile alivyoumba akasema huyu hakuumbwa kipofu. Katika Yohana sura ya 9, unajua Wayahudi waliamini ya kwamba mtu ambaye ni kipofu alitenda dhambi. Katika Yohana sura ya 9 wakamwendea Yesu wakamwambia, tuambie, huyo kipofu ni yeye aliyetenda dhambi ama ni wazazi wake? Yesu akamwambia ya kwamba yeye hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi, bali jina la Bwana litukuzwe. Oh, haleluya! Acha watu waseme, acha watu waseme, oh, wanaona mapungufu yako, watakunenea maneno. Nami ninasema kila neno walilolinena wanadamu walimunenea Yesu, na akayapeleka yote juu ya mti, juu ya msalaba. Akasema, Baba wasamehe. Akasema, ninaona kiu, maskini wasiwe maskini, ninaona kiu, wenye karama wawe karama. Akasema, ninaona kiu, walio vipofu wafunguliwe. Akasema, ninaona kiu, walio viwete watembee. Akasema, imekwisha, imekwisha machozi yao. Ndivyo alivyomwambia Musa, Musa nenda, Musa nenda, nimesikia kilio chao, nimesikia maombi yao, maumivu yao nayajua, nimekuja niwaokoe. Yesu anakuvua kila vazi la aibu walilokuvika watu wa Boko, wamekuvika wazazi wako, kabila lenu wamekuvika, wamekuvika madaktari kwa jina la Yesu, wamekupa jina la magonjwa kwa jina la Yesu. Ninavua hilo jina la magonjwa na mateso kwa damu ya mwana kondoo. Yeye ndiye Bwana aliyenituma, Tunguri zao zinanena, mauti inanena, nami ninasema kila uharibifu uliopandwa unaondolewa. Unataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema, nirejeshe kuona, nipate heshima yangu, nirejeshe kuona, niende kwa ndugu zangu, nirejeshe kuona, nami nifurahi, nirejeshe kuona, nami nirukeruke, niseme wewe Yesu ndiye mwanakondoo unayezichukua dhambi za ulimwengu, niseme wewe ndiye Masihi aliyeandikwa, aliyenenwa na Isaya na vitabu vya manabii na Zaburi, kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Watu wakamwambia Bartimayo, nenda, hatutakuzuia tena. Wachawi waseme nenda, uchawi wao hauwezi. Waganga waseme nenda, madawa yao hawawezi. Watu wanaokunenea mabaya waseme hatutanena tena. Anakuita mfalme wa wafalme, niko ambaye niko, hatuwezi kuzuia tena, hatuwezi kuzuia tena. Maliza hatima yako kwa furaha, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote lolote usilo liweza? Tazama, zama, Yesu wewe ni Bwana.
Wafunguliwe, waokolewe, waachiliwe, upofu uondolewe, nafsi zilizofungwa ziachiliwe, mauti yaondolewe.
Kuna
Waliokuzuia wanazuiliwa, waliokuzuia wanazuiliwa, wachawi wanafungwa.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Yesu, je,
Mauti achia, uharibifu achia, mizimu achia hiyo nafsi, achia hiyo roho, roho ya upofu, kila kizuizi kinaondolewa.
kuna neno
Wamekuvika vazi la umaskini, hilo vazi livue, vazi lenye chapa, chapa ya kukataliwa, vazi lenye alama, alama ya umasikini, kwa jina la Yesu natoka.
lolote usilo liweza, usilo liweza. Haleluya. Wakati umesimama, hebu soma Zekaria sura ya 3 mstari wa 5.
Wewe mauti, wewe upofu unaondolewa, wewe kiwete unaondolewa, wewe uharibifu unaondolewa.
Unaondolewa,
Unakamatwa na tuma moto, unakamatwa na mtuma amiri wa majeshi ya Bwana. Anaondolewa upofu wake, anaondolewa upofu wake, mauti yake inaondolewa. Kila aliyemzuia asione anapokwenda, asione anapokwenda, anaona njia yake, njia yake iko nyeupe, anakwenda kwenye hatima yake. Wamekuchelewesha, wamekuchelewesha, wanaondolewa, wananyamazishwa. Njoo.
Zekaria sura ya 3. Zekaria sura ya 3
Neno la Mungu linasema Zekaria sura ya 3 mstari wa 5.
Mstari wa 5, Biblia inasema,
Biblia inasema, nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake.
nikasema wampige kilemba kizuri kichwani pake.
Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake,
Wakampiga kilemba kizuri kichwani pake,
wakamuinua mavazi, wakamvika mavazi.
wakamvika mavazi.
Naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema,
Haleluya. Ninakuvika kilemba, ninakuvika kilemba, ninakuvika vazi. Ninamtuma malaika wa Bwana, kila vazi lililochafuka, kila vazi lenye matope, kila vazi lenye magonjwa, kila vazi la kisukari, kila vazi la kansa, kila vazi la umaskini, kila vazi la kukataliwa, umepigwa muhuri kama Bartimayo, mwombaji wa Boko, maskini wa Boko, maskini wa Kinondoni, hilo vazi linaondolewa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuvika kilemba, amiri wa majeshi ya Bwana, yule malaika anayewatumikia wote ambao nafsi zao ziko mahali hapa, anavika vazi, anavika vazi, anavika vazi, anavika vazi kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Vile walivyokuona watu hapo awali watashangaa, watashangaa. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili 2:9-8 ya kwamba mambo ambayo macho hayakupata kuyaona watu watayaona, mambo ambayo masikio hayajapata kusikia watu watasikia. Naam, nitatenda jambo, hilo jambo ni kubwa, na watu watakapolisikia masikio yao yatawasha, anena Bwana wa majeshi. Yule waliompiga kipofu, waliomfanya upofu, upofu wa fikra na ufahamu, watashangaa. Ndiye anayebarikiwa anainuliwa, kila atakachokifanya kitafanyika. Anakwenda mahali ambako walidhani hawatakwenda, anakwenda mahali ambako walidhani hatafika. Hatima yako imehakikishwa na watu waliokuwa wanapiga kelele katika njia yako, njia yako ya rehema, njia yako ya kubarikiwa, watashangaa, maana Bwana ameleta ufunuo, ameleta ufunuo. Oh, unamuona mwana wa Daudi, yeye aliyesema imekwisha. Sogea mahali hapa, wewe ambaye unataka niweke kilemba cha Mungu aliye hai juu ya maisha yako. Hiyo ni haki yako. Yesu akasema Bartimayo hakuumbwa kuwa kipofu, hakuumbwa apewe na alama ya umasikini. Bartimayo mwombaji wa Yeriko akavua vazi akasema, kabla Yesu hajasema mimi nilikwishaona, kabla Yesu hajasema mimi sio maskini tena, kabla Yesu hajasema sitakaa tena kwenye hii barabara. Kataa, jivike ujasiri. Ni nani anayesema? Hata kama angekuwa na unguruma, sauti yake yeye ni simba. Hiyo sio simba. Biblia inasema shetani hujifanya kama simba. Wanadamu wanaweza kunena, hata kama angekuwa mzazi wako akakwambia ulikaa katika tumbo langu miezi 9, sio yeye aliyekufinyanga, sio yeye aliyeumba mwanzo wako na mwisho wako. Yupo Alfa na Omega, milele iliyopita ni Bwana na milele ijayo anamiliki. Haleluya!
Yupo Mungu asikiaye maombi.
Leta nyimbo, leta nyimbo,
Yupo Mungu.
leta nyimbo, leta nyimbo.
Ni nani kama wewe Bwana?
Kama wewe? Sogea mahali hapa.
Nani kama?
Nilisema wewe ni siku yako, kwa hiyo upofu wako unaondolewa.
Ni nani kama wewe Bwana?
Nilisema ni siku yako, upofu wako unaondolewa. Wapo watu wamekuzuia, dhambi zimekuzuia, mauti imekuzuia, watu wamenena, watu wamesema, lakini Yesu anasema njoo, anasema mwiteni, anasema njoo, anasema mwiteni.
Nani wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Mwenye nguvu
Oh, kama wewe Bwana,
kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani wewe Bwana?
nani kama
Imba
mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe
tunaimba Bwana, tunaimba
hakuna kama wewe Bwana, hakuna mwingine.
hakuna kama
Walisema hali yako haitabadilika, walisema utakuwa hivyo hivyo. Roho Mtakatifu anasema mwaka huu ni wa haki.
Vile Mungu alivyokuumba katika ulimwengu wa roho ndivyo utakavyokuwa. Anakwenda kubadilisha maisha yako na watu watashangaa. Haangalii udhaifu wako, haangalii wanadamu wanasema nini, haangalii historia yako, wala hajali jina ambalo watu wamekupa. Yeye alikwisha kupa jina wakati ukiwa mbingu, na yeye ndiye anayekamilisha mwisho wako. Anahitaji mtu mmoja mwenye ujasiri ambaye atasimama na kusema mimi sio maskini, ambaye atasimama na kusema wamesema nisiende, mimi ninakwenda, ambaye atasimama na kusema wamesema ili haliwezekani, katika jina la Yesu, maana imeandikwa ninayaweza mambo yote kwa Yesu Kristo anitiaye nguvu. Yeye ambaye atakataa, yeye ambaye hatanungunika, hata mlaumu Mungu, wala hatasema Yesu ulisema nitaokoka, nikiokoka nitakula mema ya nchi, mbona ninapata shida? Sikia nikwambie, sikia nikwambie, katika kupita kwenye moto, katika mateso na majaribu, Mungu ndiyo anajitwalia utukufu. Wapo watu wasingeamini kwamba Mungu yupo, isingekuwa waliugua kansa na kansa ikapona. Wapo watu ambao wasingeamini Mungu yupo, ingekuwa walikuwa masikini, watu ambao hawafai, Yesu akawafanya kuwa matajiri. Wapo watu wasingekuwa wanasema Mungu anaishi, kama isingekuwa wapo watu walikuwa hawana elimu wakaketishwa pamoja na watu wenye elimu. Wapo watu ambao wangesema hakuna Mungu kwa sababu ya fedha zao, lakini nami ninasema hilo unalolipitia limekuja ili Mungu aitwe Mungu. Kama Goliathi asingekuwepo, Daudi asingejulikana. Nami ninasema hilo unalolipitia ni kusudi la Bwana kwamba watu waseme Mungu anaishi, wamtukuze Mungu wako, waseme hapana Mungu kama Mungu unayemwabudu. Nami ninakutabiria ya kwamba ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nyosha mkono wako namna hii, sema: Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Bartimayo akasema, mwana wa Daudi unirehemu. Nami naomba unirehemu. Ninavua vazi, navua vazi, vazi lililochafuka, vazi la matope, vazi la umaskini, vazi la kukataliwa, vazi la magonjwa. Ninaamini Bwana, ni zamu yangu, ni wakati wangu. Mtume malaika anivike kilemba, anivike vazi, vazi la utukufu, vazi la kumiliki, vazi la kutawala, vazi la uzima. Nami nitakutumikia, nami nitakufuata. Nenda mbele za Bwana ni huko nikikuombea. Imeandikwa, Bartimayo akamfuata Yesu akamwambia, ninakushukuru, umepata kunionyesha wewe ndiwe mwana wa Daudi, Masihi ajaye, umekwisha zaliwa na unakwenda kuwa mwana-kondoo anayezichukua dhambi za ulimwengu. Nitakufuata popote uendako. Pokea shukurani za moyo wangu. Umenitoa katika umaskini, umenitoa katika omba omba, umenifuta jina la umaskini, umenivika vazi la heshima. Nitakutumikia Mungu aliye hai. Nami naomba rehema kwa ajili ya makutano haya, kwa ajili ya watu hawa. Huu ni mwaka wa haki. Ninaomba uketi katika kiti chako cha enzi cha hukumu, kiti kinachohukumu, hukumu kwa haki. Hawastahili kuishi katika magonjwa, hawastahili kunyang'anywa fedha zao na mali yao, hawastahili kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo, hawastahili kukataliwa, hawastahili kukataliwa. Nakataa kwa jina la Yesu. Wameibiwa karama zao, wameibiwa nyota zao, ziko wapi zirejeshwe kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo. Wamechukuliwa miguu yao, wamechukuliwa nyayo zao, ziko wapi zirejeshwe kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo. Wamechukuliwa macho yao ya kimwili, kwa damu ya mwana-kondoo yarejeshwe. Ile nuru inayokwenda, inayopenya chini ya bahari, inapenya chini ya ardhi, inapenya chini ya ardhi, inapenya chini ya bahari. Ile nuru ulionivika, utukufu wa sura yako, ninaiachilia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana-kondoo. Waliowazuia wanapigwa, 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 wanapigwa. Majini yanapigwa, chumalete anapigwa, Illuminati anapigwa, mashetani yanapigwa, mizimu inapigwa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninautuma Yohana akaona umeme unaotoka katika kiti cha enzi patakatifu pa patakatifu pa mbinguni. Huo umeme unakwenda kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo. Wanapigwa shoti katika miguu yao, wachawi, waganga, wasihiri waliokuzuia kwa uchawi wao, waliokuzuia kwa tunguli zao, kwa damu ya mwana-kondoo mafuta yanakwenda, mvua inanyesha, mvua ya kake kwa damu ya mwana-kondoo unavikwa vazi la haki. Watu walionena mabaya juu yako, wazazi wako, wakwe zako, ndugu zako, marafiki zako, wakubwa zako, waliokuajiri, wote walionena mabaya juu yako, waliopiga kelele wakasema wewe ni wa kushinda, wanakuhesabia siku, wanaondolewa, wanakamatwa, wanaondolewa, wanakamatwa, wanaondolewa, wanakamatwa, wanakamatwa, wanakusanywa chini ya bahari, wanakusanywa. Wewe bahari, bahari ya Boko funguka kwa nguvu na uweza uliumbwa na Bwana. Wewe ardhi funguka kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo. Kinondoni naitamalaki, Dar es Salaam naitamalaki kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, achilia moto, achilia moto, achilia moto mahali hapa kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo. Wapewe ufahamu wao, wapewe maarifa yao, wapewe kwa jina Yesu. Kila kitu kilichoibiwa katika maisha yao kirejeshwe. Tunapiga kelele, wanapiga kelele, tunapiga kelele. Sikia nafsi zinazolia, sikia nafsi zinazopiga kelele kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo. Wewe msimwachia, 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 wewe msimwachia. Roho ya mauti achia, wewe msimwachia, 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 roho ya mauti achia, roho ya mauti achia, roho ya wafu achia, roho ya wafu achia, roho ya wafu achia, roho ya wafu achia, roho ya mizimu achia, achia hayo macho, achia hayo maarifa, achia huo ufahamu, achia hiyo fedha, achia hiyo mali, achia hiyo heshima, achia huo upendo, achia watoto, achia hiyo baraka, achia hayo mashamba, achia hiyo biashara, achia hiyo mifugo, achia hicho kilimo, achia hicho ofisi, achia hicho kiti, achia hiyo nafasi, achia huo utawala, warejeshe kuona kwao, warejeshe kuona kwao kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo. Kwa njia zilizofungwa zinafunguliwa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Jina la Bwana libarikiwe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ule utukufu alionipa Yesu, ule utukufu alionipa Yesu ndio ninaokuvika. Oh, unaungua, unaungua, unaungusha, unaungua utukufu alionipa Yesu. Maana umechafuliwa na wanawake na wanaume, umechafuliwa na mizimu, umechafuliwa na majini, na mimi Bwana amenivika utukufu, utukufu wa sura yake, ule mng'ao, ile nuru, ile nuru ing'ayo gizani, wala giza haiwezi. Kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo, wamekufunika sura yako, wamefunika tumbo lako, wamefunika akili yako, wala hupati kuona, wala hupati kutambua. Kwa jina la Yesu Kristo, upofu waliokupofusha unaondolewa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hii ni nuru inayopenya, inapenya chini ya ardhi. Unakombolewa leo, unakombolewa leo, unakombolewa leo, unakombolewa leo. Wewe uliyehamishwa, roho yako imehamishwa, nafsi yako imehamishwa. Wewe uliopofusha hata huwezi kuona neema ya Bwana, ninanena kwa jina la Yesu. Hii nuru inapenya, inapenya bahari, bahari haiwezi kuzuia. Hii nuru inapenya, inapenya ardhini walikokuweka, walikokufunga. Njoo, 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 njoo. Amiri wa majeshi ya Bwana anakwenda walikofichwa, wamekufunga kitambaa, kitambaa, kitambaa cheusi, kitambaa cha kichawi. Nami ninawatuma malaika wale wenye vilemba, wale wenye vilemba, kwa jina la Yesu Kristo wanaondoa kitambaa ulichofungwa, kitambaa ulichofungwa. Hata macho yako hayaoni, hata macho yako hayaoni, hata ufahamu wako haufikiri. Kwa jina la Yesu, ungua, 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 ungua. Nguo ya kichawi, vazi la kichawi, kitambaa cha kipepo kinaungua kwa jina la Yesu, kinaungua kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Mavazi yanaungua, mavazi ya kichawi, mavazi yanaungua, mavazi ya kiganga, mavazi yanaungua, waliokuvika mavazi meusi, mavazi ya msiba, mavazi ya kukataliwa, kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo. Catch fire, catch fire kwa jina la Yesu. Mwanamke huyu lazima afunguliwe, upofu wake lazima uondoke.
Upofu wake lazima uondoke. Upofu wake lazima uondoke. Na hii ni nuru ishukayo kutoka patakatifu pa mbinguni. Huu ni moto ushukao kutoka enzi za enzi. Huu ni umeme unaotoka katika kiti cha enzi cha Yesu. Yohana akasema na umeme, na huu ni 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 umeme. Unatakaswa kwa umeme unaotoka katika kiti cha enzi cha Daudi. Yeye aliyekikalia amenituma, amenichoma, amenichoma, amenichoma kwa jina la Yesu. Na wapiga kwa mawe, mawe kutoka mbinguni, na wapiga kwa mawe, mawe kutoka mbinguni. Waachie wanawake, waachie waliokoroga kwa mafundo, waachie wanawake, waachie waliokuroga kwa mafundo, waachie wanaume, waachie walikokufunika vitambaa vya kichawi, wanaungua wao mashimoni, wanaungua baharini, wanaungua juu ya dari, wanaungua. Ungua, ungua, ungua kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Hii ni nuru, hii ni nuru, nuru yenye moto, nuru inayopenya, nuru yenye moto, nuru inayopenya, nuru yenye moto, nuru inayopenya kwa jina la Yesu. Catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Unayeyushwa, unaungua, unaangamizwa. Wewe pepo, wewe pepo, roho ya uharibifu, roho ya umasikini, kwa jina la Yesu unaungua. Uliyetuma kuzuia maisha ya Esther, umetuma kuzuia kuua karama, karama ya Josephat, afe, aache huduma. Umetumwa kuua, na mimi nimetumwa, nimepewa moto, nimepewa moto, nimepewa moto, nimepewa nuru, nuru katika paji la uso wangu, ile nuru ishukayo kutoka patakatifu pa mbinguni, unaungua kutoka katika paji la uso hata kwenye utayo, hata kwenye unyayo. Moto, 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 moto. Halitasalia jiwe juu ya jiwe leo, halitasalia jiwe juu ya jiwe leo. Nina neno kwa jina la Yesu. Wakulao wataliwa, waliotaka kuharibu huduma yako na huduma ya Josephat wanaharibiwa wao. Ni majini yanaungua kwa jina la Yesu, ni majini yanapigwa kwa jina la Yesu. Moto unakwenda baharini, unakwenda. Ninabadilisha maji ya bahari kuwa damu kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Katika mashimo yao, katika misitu yao, wanaungua kwa damu ya mwana-kondoo. Ninangoa mashera, mashera walioyapanda katika tumbo lako, katika maisha yako, ng'oka na ng'oa, ng'oka na ng'oa, ng'oka na ng'oa kwa jina la Yesu.
Eh? Mlikuwa mmempeleka. Amerudi kwenye chumba cha moto. Amerudi. Yesu anamwita. Yesu anamwita kama vile alivyomwita Bartimayo.
Mlikuwa mmemzuia, mlikuwa mmemzuia, mlikuwa mmemficha. Sema njoo, sema Yesu anakuita, sema Yesu anakuita, sema Yesu anakuita.
Jamani, huyu ana vita sana. Wala usiwe na haraka. Ngoja tufanye vita.
Mimi ni nuru, nuru ya utukufu wa Bwana. Mimi ni nuru itokayo patakatifu pa mbinguni. Mimi ni moto, mimi ni ule umeme ambao Yohana aliuona ukitoka katika kiti cha enzi. Oh, sauti hii ni sauti ya moto. Macho haya yanatoa nuru, nuru, nuru kutoka mbinguni, nuru inayoungusha, nuru inayoungusha, nuru inayoungusha. Esta njoo, Esta njoo, Esta njoo, Esta njoo. Kile kitambaa walichokuweka katika macho yako kinaungua. Ule ufahamu uliochukuliwa unarejeshwa. Ile roho waliokuwekea ndani yako inang'olewa, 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 inang'olewa. Nang'oa kwa panga, wang'oa kwa panga, maana imeandikwa, je, neno langu si kama moto na kama nyundo inayovunja vipande vipande. Ng'oka kwa jina la Yesu.
Sawa. Sawa. Sasa waombaji wote mmekaa hapo. Tunaendelea kuomba, tuendelee kuomba. Njoo kwa huyu, nitarudi kwa huyu.
Pokea uponyaji wako, uponyaji wa macho yako. Narudisha nuru, nuru katika macho. Narudisha uzima, uzima katika mwili kwa jina la Yesu Kristo. Walikuletea mwanaume, mwanaume wa kipepo. Walikuletea mwanaume, mwanaume kutoka kuzimu. Huyo mwanaume namkamata.
Huyo mwanaume anakamatwa. Huyu mwanaume anakamatwa. Huyu mwanaume aliyetaka afungishwe na wewe, afungishwe na wewe, akukamate na upotee. Walitaka kukuuza, kukuuza Dar es Salaam, kukuuza Tanzania, kukuuza Dodoma. Yesu amenituma kila mwanamume aliyekuwa amepatanishwa na wewe, ambaye ameleta laana katika maisha yako, akamatwe. Sema akamatwe, sema akamatwe, sema akamatwe, sema akamatwe, sema akamatwe, sema akamatwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ile laana ulionenewa, damu ikamwagwa, tumbo likafungwa ya kwamba hautazaa, ninaiondoa. Ninafungua mirija ya tumbo lako, tumbo la uzazi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na mwanaume uliochaguliwa, ulioletewa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, ili akufunge na usizae tena, ili akufunge na ufe, ninamkamata na kumtupa
kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lile vazi ulilovikwa ninalivua kwa jina la Yesu Kristo. Ule utambulisho uliokuwa nao ya kwamba wewe ni tasa, ninauondoa kwa jina la Yesu. Naondoa utasa, naondoa utasa, naondoa utasa, naondoa utasa, naondoa utasa, naondoa utasa, naondoa utasa kwa jina la Yesu. Naondoa utasa kwa jina la Yesu. Naondoa utasa kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Tumbo lako linafunguliwa, tumbo lako linafunguliwa. Unataka nikufanyie nini? Tumbo lako linafunguliwa, tumbo lako linafunguliwa, upate kuzaa, upate kuzaa, upate kuzaa na mwanamume ambaye Yesu anakuchagulia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na mwanamume ambaye Yesu anakupa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami namuita kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kusini, kutoka kaskazini, njoo kwa jina la Yesu.
Niko kila magonjwa yaliyoshindikana kwa wanadamu yaondolewe kwa jina la Yesu. Moto katika damu, nyama, mifupa, maji. Nataka takasika, napata kuona tena. Pokea uzima wako, uzima wa roho yako, nafsi yako na mwili wako. Huyo bado mchungaji msaidizi, si nimekwambia wewe mlete hapa uone. Njoo Esther, njoo hapa. Mlete, mlete, mlete hapa. Leo tutaomba, wana maombi leo, mnaomba mpaka saa 12 kwa ajili ya yule.
Hatutaki akili za wanadamu, hatutaki vikao, hatutaki maneno, hatutaki chochote. Lazima akombolewe.
Niko Bwana anakuita, Bwana ana haja nao, Bwana ana haja nao, Bwana ana haja nao. Eleazari, omba kwa ajili ya mwanamke huyu. Bwana ana haja nawe kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Nimesema ni leo, nimesema ni leo, nimesema ni leo, nimesema ni leo.
Leo lazima ijulikane kati ya madhabahu hii ya Mungu ambayo Yesu amenituma niisimamie, na zile madhabahu za chini ya bahari, na madhabahu za kichawi na kiganga, na majini na roho za kuzimu zilizowekwa kwenye roho yako kuharibu huduma, kuwachafua watu, kuichafua madhabahu ya Mungu. Leo itajulikana kati ya moto uliowekwa kwenye kinywa changu na Yesu aliyefufuka na nguvu na mafuta ya Roho Mtakatifu niliyovikwa kama utukufu wake. Ni nani anayewaka? Utawaka na kuungua, utawaka na kuungua, utawaka na kuungua, utawaka na kuungua, utawaka na kuungua
kwa jina la Yesu.
Wewe kansa, wamekupa jina la kansa, walimvika Bartimayo, walimvika vazi, walimvika vazi, na watu wamekuvika jina, wamekupa jina, na jina la magonjwa, jina la kansa. Wewe kansa ondoka, kansa ya kipepo ondoka, kichawi ondoka. Ninatakasa damu, nyama, mifupa na maji kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Moto, mionzi ya Roho Mtakatifu, moto, mionzi ya Roho Mtakatifu, moto, mionzi ya Roho Mtakatifu, moto, mionzi ya Roho Mtakatifu. Samueli unatakaswa, uvimbe unayeyuka, uvimbe unayeyuka. Yeye aliyeweka karama ndani yangu, karama ya uponyaji, karama ya miujiza, mtenda miujiza anaishi, ameninena, amenituma ninene. Hii ni sauti ya Bwana. Samueli njoo, watashangaa madaktari, watashangaa Boko, Dar es Salaam watashangaa, ile kansa iko wapi? Ule ugonjwa uko wapi? Yesu, ninauleta sokoni ugonjwa, nami ninaununua kama ulivyoununua kwa damu yako. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninanena kwa jina la Yesu, pokea uzima, nasafisha damu, nyama, mifupa, hakuna magonjwa katika damu, katika nyama, katika mifupa. Uvimbe yeyuka, hautakuwa tena, ninazuia kwa jina la Yesu. Samueli njoo,
Pokea neema ya Bwana. Kila kizuizi ni wazazi wako wanazuiliwa kwa jina la Yesu. Kila upofu uliopofushwa, usione njia unayoipitia katika maisha yako na hatima yako. Hiyo nuru ya Yesu inakuangazia roho yako, nafsi yako na mwili wako. Pokea hekima na ufahamu. Mizimu ya ukoo inapigwa, mizimu ya Kigogo, mizimu ya Dodoma, mizimu ya Tanzania inaondolewa, inaondolewa, inaondolewa kwa moto, inaondolewa kwa moto, inaondolewa. Pisha njia anakwenda kwa Yesu, pisha njia wewe mauti, pisha njia wewe majini, ondoka wewe pepo, ondoka wewe jini, ondoka. Achiliwe Jennifer, ufahamu wake na akili yake. Ninamketisha katika nafasi ambayo Bwana amemweka. Elimu yake inakuwa, elimu yake atafaulu. Hakuna mauti wala uharibifu utakaosimama mbele yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anawindwa na moto wa damu ya Mwana-Kondoo.
Salvation,
Kama jina lako linavyosema, unakombolewa, unaokolewa, unakombolewa, unaokolewa,
unakombolewa, unaokolewa, unakombolewa, unaokolewa. Ni yeye aliyekuumba katika tumbo la mama yako, ni yeye aliyekulinda na kukutunza katika tumbo la mama yako, ukauona mwanga wa jua, ukazaliwa, ukaja duniani. Bwana ameutangaza mwisho wako. Anayekuzuia anazuiliwa. Watu waliokwenda kwa waganga wakatoa kafara na damu, wakamwaga damu za wanyama, damu za ndege, damu za kuku, damu za wanyama, damu za mbuzi na ng'ombe, na hiyo damu majini wakanywa, wakasema salvation hatafika popote. Wakataka kufunga ufahamu wako na maisha yako na akili yako, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Hawatakuwa giza kwako wala hawatakupigwa upofu. Hatima yako imehakikishwa. Ninaunena mwisho wako sasa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa umeinuka, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Bwana hata kuangusha ngome, tukiangusha kila kitu kilichoinuka kijiinuacho kinyume na elimu ya Bwana, na tukiteka nyara kila fikra zipate kumtii Yesu Kristo, yeye aliyenituma. Njoo kwa jina la Yesu. Vazi la kushindwa linaondolewa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nina
malaika mwenye kilemba kuvike vazi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe unaitwa Loveness, nami ninasema Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Kama Kigoma walisema haitakuwa nuru, kama Kasulu walisema haitakuwa nuru, kama Kigondo Kumuhama walisema hautakuwa nuru.
Loveness, ninalitaja jina lako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ndio maana umekuja katika madhabahu hii. Oh, Bartimayo alimsubiri Yesu akitoka Galilaya akafika Yeriko, akienda Yerusalemu. Nami ninasimama pamoja nawe kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wanaokuzuia wako mashambani, wako mitoni, wako juu ya mti, kwenye dari zao, kwenye nyumba zao, kwenye mashimo yao, kwenye milima yao, ninawanyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Yeye ndiye Bwana anakuita kwa jina lako, njoo kwa damu ya Mwana-Kondoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo. Wanaokuzuia wanazuiliwa, waliokukamata wanakamatwa, ufunguliwe. Nuru ya uso wa Bwana ikuangazie kwa jina la Yesu.
Mbona uombe? Tumesema mpaka saa 12. Endelea, endelea, endelea. Hiyo ni vita. Hiyo ni vita. Hatuna nafasi ya vikao, hatuna nafasi ya kuongea na pepo, hatuna nafasi tena ya kujadili. Tuna nafasi ya vita tu.
Na utuma moto kutoka patakatifu pa mbinguni, umeme unaotoka katika kiti cha enzi, kiti cha enzi, aketipo Bwana wa mabwana, aketipo Bwana wa majeshi, aketipo Mungu wa miungu, aketipo utakatifu wa Israeli. Wao wanataja uchawi, ninalitaja jina la Bwana wa majeshi. Wanataja hirizi, ninalitaja jina la Bwana wa majeshi. Wanasema walikupa chakula kinachokuunganisha nao, wakaweka nguvu ya kipepo katika maisha yako, ndani yako, katika mwili wako. Hiyo nguvu ikakaa katika kifua chako, hiyo nguvu ikakaa katika kinywa chako, hiyo nguvu ikakaa katika miguu yako, ikakaa katika nyayo, wakaipanda katika magoti. Inatolewa, ndio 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 Walisema utarudi ukanyage ardhi yao, wasema utafanya wanayotaka wao, nami ninanena kwa jina la Yesu, vile Mungu alivyokuumba ndivyo itakavyokuwa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
inatolewa, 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 inatolewa.
Ninafanya vita na wale waliochukua
mikono yako, waliochukua tumbo lako, walioweka kitu katika tumbo lako, waliopanda roho ya uharibifu, nafanya vita nao. Hivi ninakwenda pamoja na amiri wa majeshi ya Bwana
na malaika yule wa Bwana, yule mwenye upanga, upanga wa neno la Bwana, upanga unakata kuzidi upanga wao wote ukatao kweli, upanga unaoziwagawanya nafsi na roho. Yeye ndiye Bwana aliyeniita. Ninakwenda mahali waliko chukua nyayo, ulikanyaga mahali pale kwenye mchanga ule, wakachukua miguu yako. Nami ninasema uliunganishwa na Mikaeli, utaishi na Mikaeli. Uliunganishwa na Mikaeli, utazaa na Mikaeli. Hakuna atakaye kuzuia, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila magonjwa yaliyopanda katika mwili huu, ng'oka ninang'oa, ng'oka ninang'oa, ng'oka ninang'oa, ng'oka ninang'oa, ng'oka ninang'oa. Umeme moto, umeme moto, umeme unaowaka, umeme unaongoza, umeme unaotekeleza, umeme unaongoza, umeme unaotekeleza. Chakula cha kipepo katika mwili huu, tunguri za kichawi katika mwili huu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami ninakutembeza, nami ninakupitisha,
ninakupitisha kwenye moto, ninakupitisha kwenye moto, ninakupitisha kwenye moto. Vua viatu vyako, nataka upite kwenye moto, nataka upite kwenye moto. Ninatengeneza miguu yako, ninatengeneza nyayo zako, ninakupitisha kwenye moto, ninakupitisha kwenye madhabahu ya Bwana. Walikuwa nyayo wakakuweka kwenye madhabahu zao chini ya ardhi, wakakuweka kwenye madhabahu zao kwenye dari zao, wakakuweka kwenye vyumba vyao vya mauti.
Nami ninakutoa huko kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Sasa natamka uzima, ule uzima ambao Bwana alikupa kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana kondoo. Nami naweka uzao, uzao katika tumbo lako kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana kondoo. Nami naweka nguvu, nguvu katika magoti yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Walikuja kukuteka, wanatekwa wao. Walikuja kukufunga, wanafungwa wao. Wachawi wanafungwa, waganga wanafungwa, wasoma nyota wanafungwa, kwa umeme wanapigwa, kwa umeme wanaungua, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninawasha moto, ninawasha moto, ule moto wa kipepo ulioshikika kwenye nyayo, uliopanda kwenye miguu, ulioingia kwenye kifua, ulioingia kwenye tumbo, unaondolewa, unaliwa na moto, maana yeye ni moto unaotekeleza, yeye ni moto ulao. Oh, nataka takashika, ninatakasha roho yako, natakasha mwili wako, natakasha tumbo lako kwa jina la Yesu.
Naomba uje unisaidie. Anataka nisaidie kushika tumbo lako. Natakasa tumbo lako, nafungua tumbo lako kwa jina la Yesu. Wachawi walinena ya kwamba utafungwa, walinena ya kwamba utakwenda kuwapigia magoti. Kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo, kila kamba zilizofungwa katika tumbo la uzazi, tumbo la chini na tumbo la juu, zinakatika kwa moto, zinakatika kwa moto. Uchawi wao na alama na chapa walizoweka, chapa za kipepo na chapa za majini zinaondolewa.
Kila vazi la utasa linatolewa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Devota unatoka katikati yao, njoo, unatoka katikati yao, njoo, unatoka katikati yao, njoo, unatoka katikati yao, njoo, kwa jina la Yesu Kristo
mwana wa Mungu aliye hai. Upendo njoo, mvike vazi la utakatifu. Kila kikwazo kilichowekwa katika maisha yenu, karama yako na ufahamu wako na elimu yako, Kinaondolewa, unavikwa vazi la utukufu na unaong'ara. Kila roho ya uharibifu iliyopandwa katika maisha yako inaondolewa, unavikwa vazi la utukufu na utakatifu, ung'are kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Macho na ufahamu vinafunguliwa. Walizuia lakini hawawezi. Imeandikwa watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Upofu unaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Yesu amenituma kwa nuru yake ukombolewe. Unakombolewa. Upendo njoo, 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 upendo njoo,
upendo njoo, njoo kwa jina la Yesu, maana ninautuma moto. Huu moto unakwenda, hauwezi kuzuiliwa na bahari, hauwezi kuzuiwa na ardhi, hauwezi kuzuiliwa na majini, hauwezi kuzuiliwa na mibuyu. Mibuyu inang'olewa, inakatwa katwa, inachomwa chomwa. Baharini ninaingia, kuzimu ninaingia. Amenivika nuru, hii nuru inakwenda hata kuzimu, kuzimu chini ya bahari. Amenivika nuru, hii nuru inakwenda kuzimu, kuzimu chini ya ardhi. Ninamfuata upendo, ninamfuata upendo, ninamfuata upendo, upendo Simoni, ninamfuata upendo. Yesu amenituma, ninamfuata upendo. Yesu amenituma, ninamfuata upendo. Ninakwenda na malaika, malango yanafunguliwa, malango yanafunguliwa, malango yanafunguliwa kwa jina la Yesu. Ukombolewe, uachiliwe. Yesu anakuita. Waliokuzuia, majini yaliyokuzuia, wachawi waliokuzuia kwa uchawi na uganga, kwa ilizi na vitimba, wanashika moto, uchawi wao unaungua, majini yao yanaungua, vikwazo vyao vinaondolewa, vinaondolewa, vinaondolewa. Yesu anakuita, unataka nikufanyie nini? Unakombolewa, anakukomboa Bwana kutoka mautini, njia za kutoka mautini. Zina yeye Yehova, zina yeye Yehova, yeye Yehova. Upendo njoo, upendo njoo, upendo njoo, upendo njoo, upendo njoo, upendo njoo. Na watuma makerubi chini ya bahari, chini ya mto, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na watuma makerubi kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Njoo ukombolewe. Unapofusha, walikupofusha macho, unaondolewa. Unapofusha macho, weka kitambaa, kitambaa cheusi, hicho kitambaa kinaungua, hicho kitambaa kinaungua. Oh, vazi la kichawi, vazi la kipepo, vazi lililochanika linavuliwa, linavuliwa. Ninawaona malaika, ninawaona malaika wanakwenda kwenye ile bonde, wanakwenda kwenye ile nyumba, wanakwenda kwenye ile makaburi, wanakwenda kwenye ile jeneza, wanakuvika kilemba kipya, wanakupa utambulisho mpya, wanakupa vazi mpya kwa jina la Yesu. Kila vazi la kipepo linachanika.
Waombaji wako wapi? Mtu mmoja hapa, mko wengi. Njoo, njoo Debora, njoo Debora. Unajua madhabahu hii inashambuliwa na nguvu za giza, na kuna watu wanawaza kusema kwamba wanapingana na Eliasafi Mathayo, wanasema tutapingana tuone kama nguvu zake zitafanya kazi. Kwa hivi hivi mnavyoona sio
kawaida. Yani ni watu wana makusudi, yani ni watu wametumwa ya kwamba tutaona kama huyu Yesu itajulikana. Tukiomba wao wanazuia, lakini ninasema nimepewa nuru ambayo hakuna mtu anayeweza kuzuia. Watawaleta wachawi kutoka Kongo, kutoka Zambia, ili walete kizaazaa kwenye kanisa hili, lakini kila ambaye atatumwa atakamatwa na Bwana, ataondolewa na wewe utawekwa huru. Kila silaha itakayofanyika juu yako
haitafanikiwa. Mchukue mtoto, mchukue mtoto wa Debora, chukua Jessica.
Kuna watu nimekuwa nikiomba na wao wanaomba, nimekuwa nikiomba wanasema Debora hutafika popote, wanasema tutaona kama upendo atapita popote, wanasema tutaona kama huyu atapata fedha. Unajua, ikiwa Mungu anafanya mambo makubwa, kanisa hili halitatosha. Watu wanataka kupoteza ushuhuda, nami nasema ushuhuda wako hautapotea.
Umefunguliwa kwa jina la Yesu, umefunguliwa kwa jina la Yesu, umefunguliwa kwa jina la Yesu.
Upendo uachiliwe, upendo ukombolewe, upendo uachiliwe, upendo ukombolewe kwa damu ya mwana kondoo. Haijalishi walikufuata,
Walikufuata nyumbani wakasema, umekuja huku, umekuja huku, tutakuteka, umekuja huku, umekuja huku, huna nafasi, huna msaada. Nami ninasema Yesu mwana wa Mungu amekuleta kwenye madhabahu hii tena. Mahali hapa ni mahali pako Debora, mahali hapa ni mahali pako. Hii madhabahu ni madhabahu yako, hii nyumba ni nyumba ambayo Bwana amekuweka ili usitawi. Walikuwa wanashangilia wakasema hautarudi tena kwenye ile madhabahu ya moto, hivyo naachilia moto, maana huyu Mungu aliyenituma amenituma ukombolewe Debora, ukombolewe Debora, roho yako ikombolewe, nafsi yako ikombolewe, mwili wako ukombolewe, maisha yako yakombolewe. Wanaotaka uwatumikie hautawatumikia, wanaotaka uzae nao hautazaa nao. Majini, subiani, makata, joka, sharifa, simba hawana mamlaka tena. Walioweka alama wakakuvika vazi, wakakuvika vazi katika nyonga yako, katika kiuno chako, watashangaa. Hilo vazi ninalivua leo, ninalivua sasa. Bartimayo akavua mavazi yake akaanza kurukaruka. Nami ninayo kwa moto, nami ninaiangusha kwa moto, nami ninayachana kwa moto, nami ninaiangusha kwa umeme. Mavazi ya kipepo, mavazi ya kichawi, mavazi ya kipepo, mavazi ya kichawi uliovishwa Debora, uliovishwa Debora, uliovishwa Debora, vazi ya kukataliwa, vazi la mauti, vazi la kipepo. Pokea kwa jina la Yesu, na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.